Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Moja ya jambo kubwa sana katika barabara hii, fedha yake ilipotengwa, ilipoainishwa kuletwa katika kata ya Mandu, mpakani mwa kata ya Mandu, moja ya wanufaika wakubwa ni zaidi ya mitaa minne inayozunguka katika eneo hili, ikiwepo mitaa miwili kutoka kata ya Igoma na mitaa miwili kutoka kata ya Mandu. Barabara hii ilikuwa ni shida kubwa sana kwa wakazi, maana imeunganisha zaidi ya kata tatu. Ni barabara ambayo inatumika kwa ajili ya kata ya Mandu, kata ya Igoma, lakini kuelekea pia katika kata ya Kishiri na maeneo ya jirani. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Leo barabara iko katika hatua kubwa. Nadhani ndani ya wiki moja barabara hii itakuwa ikikamilika kiwango cha mawe, lakini ni mfululizo wa miradi ya barabara ambayo imeendelea kutekelezwa katika kata ya Mandu. Hii ikiwa ni barabara ya mawe na barabara nyingine ambayo imekuwa iliyokamilika katika mtaa wa Temeke, ni moja ya mfululizo wa fedha ambazo zinaendelea kuja katika kata ya Mandu na katika jiji letu la Mwanza.
Kwa majina naitwa Rashid Kabazi Mirama, mwenyekiti wa mtaa Maswa Mashariki. Toka uhuru barabara hii ilikuwa ni mbovu sana. Ilikuwa ina adha kubwa sana kulingana na miundombinu iliyokuwepo, ilikuwa sio salama. Tulikuwa tunaumia, wananchi wanaumia kupita barabara hii kwa sababu ilikuwa na mabonde, ilikuwa inasababisha maji, mvua ikinyesha, ukwamishaji wa wazazi hata kwenda hospitali, wagonjwa kupata adha kuweza kufika hospitali. Lakini kwa leo hii tunashukuru barabara imetengenezwa, imetupatia mwanga mkubwa kwa sababu ya kuwa huru wagonjwa, hata watembea kwa miguu na huduma yote kwa ujumla itakuwa salama sana.
Kwa majina naitwa Atanas Isaac Liambalindi. Barabara limechukua muda mrefu, ina historia tangu meya mzee acha mtoto. Sasa tuna meya mtoto ambaye mzee aliliacha, lakini mtoto ameimaliza kazi. Hivyo sisi wanamtaa tunafurahi kwamba kazi inaendelea na tunanufaika sasa, tunaenda kunufaika na barabara hili, maana sasa miji yetu ambao tuko barabarani tutanufaika, nyumba zetu zitakuwa na thamani moja, na pia tutapata population ya watu ambao wanaopita hapa kufuatana kwa sababu barabara hili ni nzuri, linapendeza, linavutia kwa watu.
Tunazo kata kadhaa ambazo zinaenda kunufaika na miradi hii ya ujenzi wa barabara ya mawe, ikiwepo kata ya Isamilo ambayo inategemea kupata barabara ya mawe mita 600, na hii mradi huu tunaoona ni utekelezaji wa bajeti iliyoisha. Kwa hiyo tayari tumeshaingia mwezi wa 7, utakuwepo mwendelezo wa barabara hizi. Ilikuwa na mita 400 kimfano, hii inaenda kumaliziwa mita 400 zaidi, lakini kata ya Isamilo wamekuwa ni wanufaika, lakini kuna barabara za lami ambazo tumeendelea kuzijenga na mwaka huu wa fedha tumeweza kupeleka, ikiwepo barabara ya Luchelele, barabara ya Nyegezi, tukiwa tunaenda kujenga barabara nyingine ambayo inaenda kuunganisha barabara zilizokuwa zimeanzwa, na kata ambazo zinaenda kunufaika na ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 1 ni kata ya Mkolani, kata ya Buhongwa na maeneo ya kata ya Lwanima. Lakini wote tunafahamu kwamba tunao mradi mkubwa ambao tunategemea ndani ya mwaka huu wa fedha, ambazo ni kilomita 14 ikitoka Igoma kwenda kuunganisha na eneo letu la Buhongwa. Barabara hii ni barabara ya kimkakati, tunategemea ndani ya mwezi wa 7, msanifu tayari ameshamaliza kazi, tunategemea bajeti hii fedha italetwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya kilomita 14. Lakini mbali ya hivyo kuna barabara ambayo ni zaidi ya kilomita 9 ambayo inatokea Nile Peach kwenda kuunganisha eneo la Mkuyuni. Zote ni barabara ambazo tunategemea kwenda kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.